Kwa story ya Aviator, kuna boys wangu, by the way, maukuwa hapa, very close friend.
Mm.
Amekuwa na kismat ya hiyo mambo ya Aviator.
Mm.
So kuna majuzi kati hapa, I think ni kama mwezi imekatika.
Mhm.
Jamaa alitega Aviator. Aliweka anaekanga tu, huwa anapiga stakes zingine fiti sana. Anaweza kata tao 5 ama tao 10. Bwana, simu ikahang. Ikahang, ikakimbia, jamaa anajaribu kucash out, wapi. So jamaa akaanza kusweat, akasema, "Hey bwana, hii sasa itaniangusha hii."
Mm.
Gari ikahang, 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 ikapepea. Venye ilifika 980K, jamaa kutap hivi na ikajicash out.
Mm.
Jamaa katulia, furaha nini nini. Alikuwa best yetu sana. Hata sisi pia kuna at some point
E dey smoke igbo.
Mm.
ilifika mahali ikabidi akatugeuzia. Jamaa hata kwa hiyo pesa yake kitu yenye tulikula yako tu ni 200 200 lunch. Tena ilikuwa tu ni ya kuforce. So from hapo hivyo nikauliza, nikampatia idea, nikamwambia, "Bwana, hii kitu, hii pesa venye umepiga, si ujenge tu mara moja?" Akaniambia, "Bwana, nimeshamwaga materials, nimelinga fundi pesa zake.
Mm.
Kuna project unamaliza mahali, alafu akuja waanze yangu. So in the meantime kisima iko inashughulikiwa." Nikamwambia ni idea fit, at least umeweka pesa yako kwa shughuli ya maana.
Mm.
Kumbe hizo ni mapungulu tu. Jamaa kumbe alishika 750K kaingia Nairobi. Sijui aliingia solo ama aliingia na ajui nai.
Hey. Mm.
Na sisi tuko hapa mabest wake yenye tunajua Nairobi vizuri, tunajua machuom.
Eh.
Jamaa ameenda kushika moti.
Eish.
So venye walifika Nai, walienda kwa dealer, sijui ni dealer mgani. Jamaa kabuy gari, alipata, nasikia ilikuwa ni Toyota tu.
Tota gani?
Kutokana na mwenye aliniambia, hakuniambia ni specific Toyota gani maker. Aliniambia tu I think alikuwa amepata Toyota Fit 750K. So after kubuy hiyo gari, akarequest mwenye hiyo yard, hiyo mwenye alimuuzia gari, akamwambia, "Bwana, nataka unisaidie msee mwenye at least atanifikisha Nakuru, yani Kisumu. Alafu from hapo nitachukua from hapo to Busia." Huyu jamaa akamwambia, "Worry less." Akamwambia, "Sasa hii place venye hii gari unajua venye unataka kufanyia, inaitwaje? Alimwambia venye unataka kufanyia service.
Ni service eh.
Kwa garage yenye nakupeleka kuna msee tutakupatia hapo mwenye atakufanyia service. From hapo nitakupeleka, nyinyi mtaelewana wenyewe."
Mm.
Kafika huko gari kafanyiwa service, akamlinga huyo msee, akamwambia, "Bwana boss, muelewane na huyu jamaa. Sasa unajua Nairobi ni Nairobi.
Mm.
Kila mtu ni mfuele tu kivyake." Kumaliza ule jamaa kamaliza, wakachomoka.
Mm.
Sasa jamaa venye walichomoka kuingia Tao CBD, si unajua hizo mayadi nyingi ziko town.
Ah. Eh.
Unapata zingine ziko Thika Road wapi. Kuingia CBD Tao, jamaa akamwambia, "Bwana bro, mi lazima nikule. Hii distance ni mrefu sana.
Mhm.
Lazima tukule fiti ndio tumu. Na hoteli hapa hivi yenye najua, kwa sababu venye wewe hujui Nairobi, acha nikupeleke chum fiti ya food poa."
Twende.
Akampeleka chum fulani hapa Ambassador.
Eh.
Fika pale gari walikuwa sha park kwa parking. Parking of course za nai za kulipa hizo. Piga gari kwa parking.
Mm.
Kumbuka documents zote ziko kwa gari za ule msee.
Waliweka pale Aga Khan Walk hapo ndo kuna parking.
Hizo nadhani tu hizo area tu za Tao tu hapo, sijui sasa kama walipaka hapo Makencom, hizo area tu.
Eh.
GOC Kencom ndio opposite nini Ambassador hapo.
E dey smoke igbo.
Eh.
Piga gari kwa parking, jamaa kaingia chuo.
Document zote ziko kwa gari.
Documents zote ziko kwa gari. Mind you, mwenye ako na kifunguu bado ni ule jamaa mwenye anafaa kumpeleka. Si ndio alikuwa na mdrive.
Mm.
Wakaingia wakakaa, wakaanza kumanga, wakaanza kumanga. Kafika mahali huyu jamaa akasema, "Bwana, acha nijisaidie kidogo hapa nyuma."
Mm.
Kumbe hiyo ni chomi yao ya kupiga wasee. Sasa jamaa kumbe kuna mlango ya nyu.
Mm.
Jamaa venye alichomoka hivyo, huyu jamaa nadhani msee ameenda kujisaidia, kumbe jamaa alizunguka, chukua gari, jamaa kainua. Kidogo 30 minutes zimekatika, jamaa akasemaje? Kwenda akapata jamaa yuko. Kukuja kucheck gari, gari haiko kwa parking penye wamepaki.
Hey.
Eh.
You are very stupid and very foolish.
Na hivyo ndo venye ilienda mpaka kwa leo.
Mm.
Moral of the story ni gani?
Vitu za bure inaendaga tu hivyo, wachana vitu yenye
E dey smoke igbo.
Ah,
Hata
unataka kusema.
si viti ya bure.
apart from hiyo, moral of the story ni sometimes tuache kimbelembele.
Si viti ya bure.
Kama kuna kitu kama hujui mahali.
Eh.
Busia hapa, Busia pia ni kubwa. Busia si ati ni town ndogo.
Mm.
Wajanja wako hapa wengi sana.
Mm.
Kuna wasee wenye tunaelewa matauni zingine hata zaidi kushinda wasee wengine. Tafuta hata msee kama Menta, tafuta mtu kama Twava, tafuta msee kama Chinga. Unajua huyu ni boy wako.
Mm.
Mm.
Hata kama mimi sijui vizuri, niko sure siwezi kosa
Mm.
Na unajua mtu
kukupatia jamaa mpoa sana mwenye ni derefiti na anajua tao.
Ah, najua. Mhm.
Unaona?
Mm.
Usijifanye ati wewe ni kimbelembele kwa kila kitu na hujui.
Yeah.
Kama wewe jamaa pengine angenitafuta ama angetafuta mtu fulani, tuko na wasee wengi hapa majamaa wa home.
Mm.
Huyo jamaa angekuwa saizi na moti yake hapa hivi.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni wale wasee wenye wanataka kupiga ati unaonaga hivi vitu pia ati surprise.
jifanya unaficha white.
Mm.
Ati amepiga 900, ameenda na 700
Watu wanajua kila kitu.
980 akaenda na 750.
kununua.
Mm.
750 lala, gari kalala.
Akarudi akabaki na pesa yake.
Jamaa alikuwa frustrated. Nini 750 from 980 inabaki ngapi?
Ni 230.
Saa 200 200 yenye nyinyi
Hiyo ni 230.
Na sasa
mlikula.
Ah, 200, si tulikula tu 200 200 ugali kuku town hapo kwa Eunice.
na pia no,
Na tena hata hiyo 200 na ni menta ilikuwa ni ya kuforce tu.
lakini
Lakini mimi siwezi sema huyu jamaa alipata loss, bado ako kwa profit.
meta ni loss. Ni loss kwa sababu gani?
Au ako loss gani?
Eh? Kwa sababu hiyo pesa pia unajua si watu wengi wanaweza pata.
Pesa hiyo pia alipata bure.
No.
Menta pia kuna point.
Huyu jamaa
Lakini unaona mimi naona tu ilikuwa pesa yake.
huyu jamaa Kaisari, moja Mungu pia anasaidianga watu kidesign fulani.
Kwa sababu
Hii chenye naweza sema tu, Mungu alisaidia huyu jamaa mwenye alimuibia gari.
sasa mimi
Huyu jamaa pia alikuwa anahangaika Nairobi
Huyo jamaa pengine ilikuwa ndio time yake pia kuomokea hapa.
kuomoka.
In short pia huyo jamaa basi wacha tuseme pia alicheza tu aviator.
Mbona yeye alijaribu kucash out ilikataa, ilijaribu kucash out ilikataa, ikafika hadi ile kiwango ikatoka.
Sio ndio ikatoka. Mungu pia alitaka pia pesa hiyo ipeaneko.
Mungu alitaka irotate, yeye pia si alibaki kuna balance.
Sasa siwezi sema tu ule jamaa alimpiga. Ule jamaa pia alipiga tu aviator. Sio ilikuwa pesa ya aviator.
Ule pia alipiga vieta
Ule pia alipiga tu aviator, lakini tuache kimbelembele, hakuuza udongo.
kwa sababu hakuuza udongo, alipiga vieta.
Na pia alibaki na 230,000.
Huyu jamaa ako sawa, alibaki na 200 200K.
Tukiminus tao yenye alitunulia chakula watu tano. In fact kwanza alitupatia 600, tulikuwa watu tatu, mimi, Rico na Bunyasi.
Huyu jamaa tukisema hiyo 30,000,
Hiyo ukitoka kwa 230,000 na baki 229,400.
lakini kuna part ya enjoyment yenye
Lakini menta
Alafu enjoyment na kijana huyo ni mgumu.
transport yake yenye alienda nayo Nairobi.
sasa trapa. Sasa ingekuwa jamaa ameshapigwa hiyo pesa, ambaki na tutatu. Hiyo pesa ungeenda kufanyia nini?
Kwanza mimi nikisema ningekuwa jamaa kwanza, ningepigwa hiyo pesa kwanza, ningetulia.
Eh.
Sasa ukishapata pesa hivyo huwezi kufa.
Na kwa jaa pesa nayo kutulia ni ngumu.
Ongoja kwanza, ushapigwa ile gari, umebaki na 230.
Mikakati. Unajua mimi singepigwa. Mimi ningekuwa
Hiyo tutatu ungefanyia nini? Mimi hiyo pesa nayo ingebaki hiyo. Mimi ningenunua pikipiki tu niendeshe.
Ah, mimi sasa hata before wacha hiyo the whole sum of the money ilikuwa 980K.
Eh. Aha.
Mimi ningekuwa huyu jamaa.
Eh.
Huyu jamaa is a very professional plumber. By the way, ni plumber mmoja mzuri sana.
Angebuy kila kitu ya
I think kitu yenye ningefanya, ningechukua a certain percentage of the money. Yes, certain percentage of the money. Sababu hii ni profession yangu. Ningetafuta mahali hata kama ni tao, nitafute shop na nimwage stock ya vitu za plumbing. Because ni job zenye anapata daily.
At least kashopa.
sasa wacha ni
Tayari hapo hiyo pesa ingeanza tu kuzaa na kujigenerate. Unaona? Angekuwa tayari at least uko na kitu sure deal yenye unajua daily. Hata hiyo mambo ya kujenga hata angeachana kwanza nayo. Angekimbilia kujenga. Juu ni msee shake ako nazo at least alikuwa na mashake shake. Alafu ni msee mwenye anakaa kwa boma.
Lakini unajua chinga.
Baada ya unaona Dangote baada ya kitu kama mwezi 6 ama tujipe tu kama mwaka.
Eh.
Juu hiyo pesa unajua angemwaga tu, angechukua kama hata 200 ama 400,000. Yeye angemwaga stock fiti sana. Imagine hizo job zote zenye anaitwanga mtu si nini, mteja anakuambianga bana nipigie quotation ni vitu gani zina nini na nakutumia do ya kununua. Hiyo vitu zote zingekuwa zinaishia tu kwa shop yake.
Lakini
After one year, jamaa angeingia na hata buy gari mbichi safi sana.
lakini wacha nikupigie tena story ingine ya Aviator. Hii Aviator tuko na story.
E dey smoke igbo.
Mimi niko na jamaa wangu.
aha.
Ule jamaa ukweli, ule jamaa ni mdeadly sasa. Huyu jamaa Aviator ilimpiga. Unajua ilimpiga pesa ngapi? Ilimpiga tu pesa kidogo. 300K.
Hiyo si pesa kidogo bro. Kwa hii economy ya Ruto.
Jamaa, Aviator ilimpiga pesa ngapi?
Hiyo pesa mob. 300,000.
300K. Umejua jamaa katoka nje anatuambia aje? Bwana nimeipiga. Leo hii nimeipiga.
Anajiconsole.
Ameipiga, akatuambia ameipiga 300K.
Eh, na ndio imempiga.
Na kweli hiyo kitu imempiga. Yeye akasema hiyo yeye ameipiga 300K.
Ya kitu.
Mimi kwanza akanipea punch.
Na amepigwa.
Sasa hiyo 500 tena alikuwa nayo.
Amepigwa. Ilikuwa pesa yenye wamempea tu ya kuenda kuchukua samaki.
Oh.
Eh.
Walimpatia do ngapi?
Sijui ilikuwa 500.
K.
Ilikuwa 400 and something. Ilikuwa 350.
Thousand.
Alipewa 350, ilikuwa anafaa aende Lodwar.
Ah. Samaki na nini, samaki mzigo yenye alikuwa anaenda kuleta ilikuwa ni yake ama ilikuwa ni mzigo ya wenyewe ametumwa tu?
We, ujana anashika kwa.
Ilikuwa
Ilikuwa ni mzigo anachukua. Ilikuwa ni mzigo yake ama ni mzigo ya wenyewe?
Sasa si yake, ni anti yake.
Ah.
Ametumwa, literally ametumwa.
aha.
Sasa ametumwa, sasa yeye akasema, yeye akaona
300 ikalala kwa Aviator bro.
Anataka afanye ikuwe mingi.
atafute kwanza hii pesa apate juu, kitu juu.
Apateko kitu juu.
Sasa jamaa ni investor mkubwa.
Investor mkubwa huyo.
Kwanza juu anaweka chini anaweka 20, Juu anaweka 10.
Ma investor wakubwa ndio wanafikirianga hiyo angle.
We.
Chini anaweka 20, juu anaweka 10.
Na kwanza sasa hivi waliongezanga unaweza weka 20 juu 20 chini.
Jamaa
Initially ilikuwa 10 juu 10, hiyo ndio ilikuwa maximum.
huyu jamaa ilimpiga.
10K.
10K juu 10K chini. Alafu the minimum inakuwa 50 bob.
Huyu jamaa
Minimum stake yenye unaweza weka ni 50 bob kwanza kucheza Aviator.
minimum ni 10 bob.
Oh, ni 10 bob.
10 bob.
Minimum ni 10 bob, maximum size ni 20.
10 bob, 10 bob ndio unaweza
Sasa unaweza weka 20 juu 20 chini.
20K. Sasa jamaa aliweka 20 juu, 10 chini.
Na hiyo kitu itaki watu ya roho ndogo.
Ilimupiga anatoka mi personally nipea punch.
Na ilimpiga hiyo pesa yote ama ilimpiga soo tatu na akaacha?
Yaani alikuwa anaendelea kujiweka kwa losses.
Sasa
Nataka kujiconsole.
Wamempiga 300 tena kwa hii 50K imebaki tena bado anagawa kwa 500.
hataki si mimi peke yangu.
Nataka watu wajue.
Kuna yenyewe alikuwa anapea thao.
Ai ai.
Like hataki watu wajue hii kitu hii alinyoroshwa.
Amenyoroshwa.
Sasa ilimpiga over, sasa akatumia over around I think ilikuwa 310 hivi. Hizi zingine za juu alitugawako sisi. Baada ya kusikia story ndugu yangu, tia vieti ilipiga huyu jamaa.
Na huyo jamaa alifanya aje sasa from hapo?
Alifanya aje sasa vile ilikuwa pesa wenyewe?
Pesa wenyewe alitoroka, alibaki.
Si ni anti yake.
Ai bwana.
Lakini sasa unajua hiyo vitu ya maanti pia.
Sasa ni kuweka anti kwa mawe hata kama anti ni milionea.
Lakini pia nishagundua pia unaona?
Anti ako na balance.
Unaona sasa mentor?
Ndio sababu kuna watu wengine watakingi vitu ya kudeal na marelatives.
Lakini.